Chato.
Silinde oye! Zamana ndio Silinde. CCM oye! CCM oye! Silinde oye! Jamani, bado hatusikii. Silinde oye! Huyu pia ndiye aliyefanya balozi wetu awepo hapa, na yeye hamfahamu, amefanya tu lakini haumfahamu. Nikamwambia naomba uje umwakilishe mheshimiwa. CCM oye! Karibu sana Zamana, na umeona tulikuwa tunaondoka na tukataka kuhuzunika kweli kweli. Balozi anajua tu mbunge Silinde, lakini Silinde hamfahamu. Amefika.
CCM oye! Uwanjani oye! Ng'ala uwanjani, ng'ala. Ng'ala uwanjani, ng'ala. Ng'ala balozi, ng'ala. Balozi oye! Mama Samia oye! Silinde oye! Mheshimiwa diwani oye! Waheshimiwa wenye viti wa mtaa oye! Uchaguzi oye! Wataweza. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe pamoja na wanachama, niombe radhi sana Mheshimiwa Katibu wa UWT, mimi niseme naomba radhi. Changamoto zangu ni nyingi sana, na ndiyo maana wakati nawatia moyo nawaambia niko Sogea, nilikuwa mbali sana, nimekimbiza gari sana sana, lakini niseme balozi pole sana, na mama pole sana. Kwenye maisha ya binadamu kuna mapito, na sisi tukupe pole, umepata mapito makubwa sana ambao hukustahili, lakini Mwenyezi Mungu alijua utapita kwenye mapito haya. Kila binadamu Mungu alishampatia mapito yake, na ndiyo ukienda kwenye historia ya maisha utaona muuza miwa akawa tajiri kesho. Si mpango wake, mpango wa Mungu. Lakini kama sisi wana CCM hususan kata ya Uwanjani, ni washukuru sana kwa jitihada za balozi wetu. Wakati Mheshimiwa Silinde anapewa taarifa za balozi kuwa tunaomba sasa ashughulikiwe ngazi za juu ili kulegeza mambo fulani, huku akiwepo katibu hapa anasema sisi hatuwezi, ila huku kanguvu kakishuka chini, wakisikia kidogo na maelekezo, kutakuwa unafuu kidogo. Mtu mwenye nyumba yake na maisha yake kaa ndani ya miaka 2 na kuacha familia na watoto ndani ya miaka 2 anakuwa amepoteza vitu vingi sana. Umetoka na umewakuta wanachama wenzako na wananchi wenzako na wamekupokea kwa shangwe. Na mimi mwenyewe nilikuwa na dhambi kubwa sana, nisingewahi kufika. Nakuja, tutakuja mpaka nyumbani, lakini mwenyekiti wa chama, kwa sababu nikifika hapa ni Silinde amefika. Silinde anawapa hongereni sana kwa balozi kutoka nje, lakini anampa hongera kwa sababu pole ungempa angekuwa ndani. Kwa sasa umetoka nje, tunasema hongera sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nitatoa 100,000 watu wanywe maji hapa. Mheshimiwa Silinde atatoa laki wanywe soda hapa. Lakini kwa balozi Mheshimiwa Silinde atatoa kwanza 100,000 ili ukanunua hata kuku ule.
CCM oye! Hakuna mtu yeyote atakayeweza kufidia miaka 2 kile angekizalisha.